Marejeo kwa sababu ina vifaa vingi vya kisasa alhamdulillah. Na pia tuna zahanati tunaita Kiswahili au dispensary ambayo iko katika wilaya ya Lushoto, nayo ni ya taasisi. Na pia kuna harakati za misimu, kwa mfano kama mwezi wa Ramadhani kugawa zakatul fitri, futari au siku za Idi, udhiya na nini, kutafuta watu wa kheri na kuweza kuwagaia Waislamu wanyonge. Ingine karibu kwa ujumla ziko kama idara 10 hivi, lakini ningependa kuitaja idara ya kina mama kwa sababu wenyewe wapo hapa. Hii kwa hakika ni idara ambayo naye ina uzito wake, kwa sababu hii idara ni moja, lakini inabeba majukumu yote yaliyotaja. Kwa maana mudira wa idara ya wanawake yeye ndio kama vile mudira wa da'wa, mudira wa ustawi ya jamii, mudira wa uchumi, mudira wa hisba. Unaona, hii hisba ni neno geni ambalo halipatikani katika taasisi nyingi hapa Tanzania wala Kenya, sijawahi kusikia kuna idara maalum kazi yake ni hisba. Hisba nini? Maana yake ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu sasa, faltakum minkum umma, liwepo kundi la watu kama alivyofasiri Sheikh Ibn Kathir kwamba kuwe na kundi ambalo ni mutasaddia au qaima kusimamia zoezi zima hili la kuamrishana mema, kwa sababu jamii kama haina kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ni ule mfano aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu walioenda kwenye safina wakapakizana, wakajaa humo ndani, wakaishiwa na maji chini, mmoja akataka kutoboa chini, unaona.
Imethibiti jueni hapa kwetu Tanzania, hata nchi za jirani ukweli wametambua.